Kubali hii maneno.
Unachukua mzazi.
Unajua hiyo kazi yako inaweza isha kwa ajili yangu mimi, unanitetanisha hivyo.
Kwa nini Mimi uniambie kazi ishe.
Unajua huu tunaongea juu ya mtoto wangu, tunaongea juu ya mtoto wangu hapa.
Kazi yangu ishe. Wewe haukufunza mtoto wako adabu. Na wewe na huyo baba wako kuna mambo
So mimi ndio ninampeanga ruhusa atoke shule. Father atakuwa anakuja kutoa mtoto shule.
na father akikuja kuchukua mtoto,
Hii kesi utamaliza vizuri, wacha nikuambie.
Tutamaliza wote.
Haya.
Wote tunamaliza.
Unajua tutaita mpaka huyu mtoto hapa.
Ita yeye.
Adhibitishe kama unakulanga hongo.
Ita. Wewe unaweza niambiaje nimepea mtoto mimba?
Kwa nini unaniongelesha hivyo?
Wewe unaweza niambiaje nimepea mtoto mimba?
Sasa kupiga mzazi.
Nakwambia mtoto ako na mimba, mtoto ako na mimba na wewe pia utalose kazi usipojichunga.
Wewe unaweza niambiaje nimepea
Na ujue ni wewe unamtoanga shule.
Sawa. Mimi na mimba tunatoania wapi?
Ni wewe unampeanga ruhusa. Ujue hivyo.
Hapana, sio mimi.
O, si wewe, so anatokanga peke yake.
Mimi nampea leave out na anatoka na guardian wake. So guardian yake
Hakuna guardian hapo.
That is not our money and you should not accept that money.
ulisema ni pesa. Wewe unajua okay, wewe unajua nimefanya kwa TSC miaka ngapi?
Yaani huyo usituambie.
It doesn't matter.
Pesa ngapi? Pesa ngapi hiyo?
Mimi usianze kuniambia umefanya kazi miaka ngapi?
7 years is nothing.
Hiyo pesa ninaweza
Kwani unafikiria sisi tumepeleka watoto miaka ngapi?
zirejesha sasa hivi.
Tumepeleka watoto shule miaka ngapi?
Ninaweza zirejesha sasa hivi. Wewe ni mtoto
Ah, ah, utajua kwenye
Kwani una
mdogo sana.
tumetoana na mama.
Wacha kucheza na mimi wewe.
It doesn't matter.
We, usimchape na wewe ndio ulikuwa unamrelease atoke shule.
Mami, wacha mchezo.
Si ni wewe ulikuwa unamtoa?
Wacha.